Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara yake ya kikazi ya muda wa siku mbili katika mkoa wa Arusha na atadhuru katika wilaya mbili ambazo ni wilaya ya Arusha pamoja na wilaya ya Longido. Na tumefika hapa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kwa ajili yeye atatupa taarifa kuhusiana na kile ambacho Rais Samia Suluhu atakifanya katika mkoa huu kwa muda wa siku mbili. Mimi ni Profit Manga na kusiungana nasi.
Tarehe 17 Jumapili saa 3 ataelekea eneo la Chekereni ambako atakagua kazi ya ujenzi wa miundombinu ya mradi mkubwa wa maji, mradi mkakati ule ambao serikali imewekeza zaidi ya bilioni 500. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atafika pale Chekereni, atakagua ujenzi wa tenki kuwakilisha matenki mengine na ujenzi wa ile pump house, sehemu ya kusukumia maji, na uwekezaji kwa ujumla wake na kupata taarifa. Lakini vile vile atapata fursa hiyo kuwasalimia wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wajitokeze kumlaki rais wetu kama utamaduni wetu ulivyo na utamaduni wa Wanaarusha. Baada ya kutoka mradi ule wa maji wa Chekereni, ataelekea eneo la Njiro kufungua hospitali ya wilaya ambayo lengo ni hospitali ile kuwa inatoa huduma za utalii wa tiba. Lakini kubwa zaidi, akitoka pale ataelekea uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambako kutakuwa na mkutano wa hadhara ambako tunawakaribisha wananchi wote kufika pale na kumsikiliza rais wetu ambaye atakuwa na ujumbe maalum kwa Wanaarusha. Na najua kupitia mkusanyiko ule ujumbe huo utaenda hata kwa Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Niseme tu hili ni tukio kubwa. Kwa sababu ni Jumapili, basi tutategemea kuanzia saa 12 asubuhi milango itakuwa wazi, kutakuwa na sanaa na wasanii na watatusaidia kutuburudisha na kutufikia ujumbe wa kimaendeleo na wa kizalendo. Lakini Mheshimiwa Rais tunamtegemea saa 5 kamili atakuwa ameingia uwanjani na ratiba itaanza mara moja. Na mradi ule pale karibu na eneo la Namanga wa kufungua kiwanda cha nyama kinachochakata ng'ombe, mbuzi na kondoo, na kimsingi kiwanda kile kinasaidia sana kwenye uchumi wetu kwa sababu karibu bidhaa zote wanazozalisha zinapelekwa kwenye masoko ya nje pamoja na bidhaa kidogo ambazo zinauzwa kwenye soko la ndani. Kwa Mheshimiwa Rais atapata fursa hiyo tarehe 18 sasa asubuhi kufungua kiwanda kile, na baada ya hapo tutarudi Longido mjini pale stendi ya basi ambako atazindua mradi mkubwa ule wa maji wa mjini Longido.
Baada ya taarifa hiyo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kuhusiana na ujio wa Rais Samia katika mkoa huu, na sasa tupo mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa Arusha kusikia maoni yao na mtazamo wao kuhusiana na ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan katika jiji hili la Arusha.
Kwa hiyo mimi kama mdau wa utalii nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais atakapokuja atenge muda wake kidogo kwa ajili ya kuongea na vijana wa Arusha ambao majority wako kwenye tourism industry, kusikiliza changamoto zao na jinsi ya kuweza kuboost tourism industry ya Arusha. Kipekee mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ile Royal Tour aliyoifanya. Kwa kweli tumeona matunda yake. Mimi kama mdau wa utalii tumeweza kupokea wageni wengi, arrivals ni nyingi za wageni.
Ujio wa rais, mimi ninachoomba angefuatilia swala la vitu kupanda bei. Kama sasa hivi mimi ni mpangaji, nikiweka umeme eti nakatwa elfu. Elfu ni ya nini wakati nyumba sio ya kwangu? Mwenye nyumba yuko huko, hajui kinachoendelea, unakatwa hela. Hivi kweli hayo ni maisha Mtanzania umeona? Sema kweli, hayo ni maisha Mtanzania.
Na kuhusu mradi wa maji, hilo nafikiri limeshafanyiwa kazi, lakini pia tuna changamoto kuhusu mambo ya kiafya haswa haswa hospitalini. Hospitalini kidogo kunakuwa kuna shida kidogo haswa kwenye matibabu.
Kwa wazee, labda wajaribu kuangalia swala la wazee na watu ambao hawajiwezi.
Swala la umeme mambo mazuri, lakini sehemu ya hali imekuwa ngumu kidogo, vitu vimepanda juu kwa swala la mafuta ya kula. Pili, ukijaribu kuangalia hata na upande wa nani mafuta ya magari watu wanalalamika sana. Kwa hiyo kwa hilo nitamani sana jaribu angalie hali maisha yamepanda sana.